Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Atamtupilia mbali mwanawe anayemnyonyesha. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na likija tetemeko hilo, kila mwenye mimba ataizaa mimba yake, hata kama wakati bado haujatimia. Watara nnasa sukara, na watu utawaona kama wamekunywa pombe, kama wamelewa. Wama hum bisukara, lakini hawajatumia kilevi chochote. Watakuwa katika hali hiyo ya muonekano wa walevi. Walakinna adhab Allahi shadid, kitakachowafanya wawe hivyo ni adhabu kali ya Allah. Ndugu zangu katika imani, kila mtu anapaswa afahamu madhumuni mazima ya kuletwa kwake hapa, na afahamu muda mchache wa kukaa hapa umekabiliwa na nini mbele yake. Atakapojua hayo, anapaswa awe na juhudi kubwa katika kujiandaa. Ajiandae siku ikifika ya kuondoka hapa, aondoke vizuri kwa mafanikio. Allah subhanahu wa ta'ala ametutanabahisha pia na kiyama katika sura ya 23 aya ya 101 aliposema, fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun, litakapopulizwa baragumu la kiyama, watu wanatoka kwenye umauti, kwenye makaburi yao, wanafufuliwa kwa ajili ya kusimama kwenye uwanja wa mahshar. Fala ansaba bainahum yawmaidhin, hapatozingatiwa nasabu baina yao siku hiyo. Ule msaada unaopatikana kwa ukaribu wa nasabu, labda mzazi ategemee atapata msaada kwa wanawe, au mwajiriwa ategemee apate msaada kwa bosi wake. Nasabu yenyewe haifai, seuze mafungamano ya mbali ya kidunia. Faidha nufikha fi suri, likipulizwa baragumu la kufufuliwa, fala ansaba bainahum yaumaidhin, hapazingatiwi ule uzito wa nasabu baina yao watu siku hiyo. Wala yatasaalun, wala watu wenyewe hawatoulizana, hawatotakana. Ni sawa na aliyosema Allah, yauma yafirru almar'u min akhihi, hiyo siku mtu atamkimbia ndugu yake, yani yeye ndo anamkimbia wa kwake. Wa ummihi wa abihi, atamkimbia na mama yake na baba yake. Wa sahibatihi wa akhihi, atamkimbia na mkewe na ndugu yake. Au wa sahibatihi wa banihi, atamkimbia mkewe na wanawe. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Kwa hiyo baba atamkimbia mwanawe na mtoto atamkimbia baba yake, mume atamkimbia mkewe na mke atamkimbia mumewe, mtoto atamkimbia mama yake kama ambavyo na mama atamkimbia mtoto wake. Kila mtu ana jambo kwake yeye limekuwa kubwa, anahisi nikionana na fulani ataniongezea kesi, atanishitaki kwa pale nilipomfanyia khiana, au kwa pale ambapo sikumtendea haki kwenye haki zake za msingi. Kwa hiyo watu watakimbiana. Na hapo ndo kasema kwenye hiyo aya ya Suratul Mu'minun, fala ansaba bainahum yaumaidhin, hapatozingatiwa nasabu baina ya watu siku hiyo, wala yatasaalun, wala watu wenyewe hawatoulizana, hawatotafutana, hawatotakana. Kila mmoja ataangalia kesi yake mwenyewe tu. Faman thaqulat mawazinuhu, patakuwa na vipimo, kila mtu atapimiwa alichofanya hapa hapa tulipo sasa hivi. Haya tunayoyafanya sasa ndo rasilimali yetu, siku hiyo inaenda kupimwa. Kwa hiyo lazima tuwe makini, tufanye chenye uzito na tufanye cha kiwango, ili thamani ya tunachofanya iwe kubwa. Faman thaqulat mawazinuhu, yoyote siku ya kupimiwa mizani ya mema yake itapokuwa ni nzito, faulaika humul muflihun, hao ndio waliofanikiwa. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa hao.
Waman khaffat mawazinuhu, na yule ambaye itakuwa ni nyepesi siku hiyo mizani ya mema yake, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ndio ambao wamezihasiri nafsi zao, fi jahannama khalidun, watakuwa milele katika moto wa jahannam. Waliyadh billahi min dhalik. Talfahu wujuhahum nnaru wa hum fiha kalihun, moto utakuwa unababua nyuso zao. Na umetajwa uso, sio kwamba huo moto utaunguza usoni tu, lakini uso ndio mapokezi. Usoni ndo anapojulikana mtu hali aliyonayo. Kafurahi unamjua usoni, kachukiwa unamjua usoni, anaumwa alama ya maumivu inajidhihirisha usoni, ana huzuni unamjua usoni. Alama ya kumjua mtu sasa yuko kwenye hali gani ni usoni. Kwa hiyo na hapo Allah akataja nyuso zao zitakuwa zinachomeka kwenye moto, na watakuwa katika huo moto hali ya kuwa ujanja wote umewaishia, watabidi watekeleze kile ambacho watapangiwa. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alam takun ayati tutla alaykum fakuntum biha tukadhibun. Qalu rabbana ghalabat alayna shiqwatuna wa kunna qauman dallin. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Qala ikhsa'u fiha wa la tukallimun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Ndugu zangu katika imani, baada ya watu kuondoka duniani na wakakaa muda watakaokaa barzakhi, siku ya kufufuliwa na kwenda kuonana na Rahmani, wataona kasoro walizozipitisha na hasara waliokabiliana nayo. Na watakapoona kuwa wamepata matokeo mabaya, wameishia kwenye hasara, wataitafuta kwa gharama yoyote namna ya kujinasua, lakini haipatikani baada ya kuondoka duniani hapa. Anayejipenda akataka kujinasua, hata kama kakosea namna gani, atubie hapa na aombe msamaha. Allah akiridhishwa na toba yake atamsamehe na atakwenda kwa Mola wake vizuri. Lakini usitegemee baada ya kuondoka duniani kwamba uko mbele tunakokwenda kuna nafasi ya kuomba msamaha au kujirekebisha. Huko hakuna tena nafasi ya kufanya hivyo, kwa sababu katika mfululizo wa aya hizo hizo za Suratul Mu'minun, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watakapolalamika watu wa motoni na kutafuta namna ya uwezekano labda wa kusamehewa, na mtu huomba mara mbili apewe fursa ya kujirekebisha. Huomba wakati roho inatolewa, Huomba arejeshewe kidogo muda ili arekebishe yale aliyoyawacha. Na hiyo siku ya kuhukumiwa keshaingia motoni, huomba arejeshewe tena duniani aje afanye tofauti na vile alivyofanya. Kwa hiyo baada ya hukumu waliohukumiwa kwenda motoni, Allah atawauliza baada ya hukumu kumalizika watu wa motoni na wa peponi, ya ahlal jannati, enyi watu wa peponi, kam labithtum fil ardi adada sinin, kule ardhini nilikokupelekeni kwa mtihani mulikaa muda gani kwa idadi ya miaka? Waumini watasema labithna yauman au ba'da yaum, duniani tumekaa kama siku moja au sehemu ya siku. Kwa sababu siku za hapa duniani pamoja na kwamba sisi tunaona ni nyingi, tunaona tumekula chumvi sana, umri mrefu, siku za duniani hapa ni fupi fupi. Na hapa hapa duniani kuna vielelezo vya kutosha kuonyesha kwamba majira hayafanani kati ya sayari yetu ya ardhi na sayari zilizo karibu na jua au zilizo mbali na jua kutokana na sisi tulipo. Mwaka wa ardhi siku zake 360, lakini mwaka wa Mercury ni siku chache, hazifiki hata 100. Mwaka wa Pluto ni maelfu ya siku, ndio siku moja au mwaka mmoja wa kuizunguka jua. Kwa hiyo hapa hapa duniani tulipo majira yanatofautiana kwa mujibu wa nafasi, location tulipo. Sasa akhira, Allah ametupigia mfano kwa kusema inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja ya akhira ukisharudi kwa Mola wako ni kama miaka 1000 mnayohesabu nyinyi hapo duniani kwenu. Sasa kama siku moja ya kule ni miaka 1000 ya hapa, kule ndo unaulizwa duniani ulikaa muda gani? Utajibu kwa mahesabu unayoyafahamu kule. Sasa kule tulikaa kama siku moja au sehemu ya siku. Na watu wa motoni nao wataulizwa hivyo hivyo wakati wako motoni. Ya ahla nari, enyi watu wa motoni, kam labithtum fil ardi adada sinin, ardhini mlikaa kwa muda gani kwa mujibu wa miaka yenu, miaka mingapi? Na watu wa motoni watajibu vile vile, qalu labithna yawman au ba'da yawm, tulikaa aidha siku moja au sehemu ya siku. Kwa hiyo Allah atawaambia nyinyi wa peponi mmefanya biashara njema, siku moja au nusu ya siku yenu mmeitumia vizuri, ninawalipa pepo na niko radhi na nyinyi. Na nyinyi watu wa motoni, siku moja au sehemu ya siku yenu mmeitumia vibaya, nimewakasirikia na ninawaadhibu motoni. Kwa hiyo namna yoyote atakayojitahidi mtu kutafuta uwezekano wa kusalimika au kusamehewa, akhera itashindikana, haipatikani. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia watakapolalamika watu wa motoni, Allah atujalie sisi tusiwe miongoni mwa hao. Alam takun ayati tutla alaikum fakuntum biha tukadhibun, kwani manunguniko yote haya ya nini? Si nilituma aya zangu kwenu zikawa zinasomwa mbele yenu na mkazipinga? Watakiri, hawakatai mtu siku hiyo, watakiri kweli aya tulisomewa, habari za huku zote tuliambiwa, lakini qalu, watasema rabbana, ewe Mola wetu, ghalabat alaina shiqwatuna, au husomeka wakati mwingine shaqawatuna, ule uovu wetu ulitughilibu. Tuliposomewa tulielewa, lakini tuliendekeza zaidi kile ambacho kilikuwa kinatamaniwa na nafsi zetu. Kwa hiyo tukafanya sivyo tulivyoagizwa. Hali ya kuendekeza matamanio ya nafsi zetu ilitughilibu, wa kunna qauman dhalin, hatimaye ndo tukawa watu tuliopotea. Tuliletewa hidaya lakini tukaishi kwenye dhalala. Tulipotea pamoja na kwamba mwongozo ulikuja, hatukuuthamini, hatukuufanyia kazi. Rabbana, wataomba ewe Mola wetu, akhrijna minha, tutoe kwenye hii adhabu, tupe nafasi nyingine ya mtihani. Fa in udna fa inna zalimun, tukirudia yale yale hapo tutakuwa tumedhulumu nafsi zetu kweli.
Lakini sasa hivi tuliteleza, tulikosea, uovu wa nafsi zetu ulitughilibu, tumefanya vibaya, tupe nafasi nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya muda mrefu atawaambia ikhsau fiha wala tukallimun, kaeni mbali na mimi, sitaki kusikia chochote kutoka kwenu, msinisemeshe kitu, kwa sababu yote yaliyojiri huku nyuma wameambiwa na wamekiri. Sikukuleteeni mitume, umetuletea. Sikuleta aya zangu, umetuletea. Muda wa kutosha sikukupeni, nilikupeni. Sikukupeni miongozo ya kwamba mkiharibu mtubie mjirekebishe, tulipewa. Kwa nini hamkutumia fursa zote hizo? Mnataka muda wa nyongeza. Ina maana hata mkipewa muda wa nyongeza mtafanya vibaya vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu, hikma ya kukumbushana aya hizi, sisi hatujafikwa na umauti bado, hatujaingia ulimwengu wa barzakh. Hata kama Allah ametukirimu muda wa masaa matatu mbele, nafasi ya kujisawazisha na kufanya vizuri tunayo. Kwa hiyo tutie nia madhubuti kuanzia sasa hivi na kuendelea, muda wetu wa kuishi hapa ardhini uliobakia tuutumie vizuri. Tujitahidi kadiri iwezekanavyo, lile ambalo tunalifahamu lina faida, basi tuchangamke nalo, tulifanye kwa kutaka faida yake, na lile ambalo tutafahamu hili lina madhara kwa upande wetu, tujitahidi kukaa nalo mbali. Muda wa mauti ukifika, na hakuna mtu mwenye kujua kabakisha muda gani afikwe na mauti. Ukitufika muda wa mauti, Allah achukue roho zetu hali ya kuwa yuradhi nasi, na siku ya kukutana naye akatukutane naye hali ya kuwa tuko katika orodha ya waja wake waliofanikiwa. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala taala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم اجعلنا هداة مهتدين ولا تجعلنا ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. ربنا هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الدعاء ومن ربنا هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد وإليك التكلان، ولا حول لنا ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا وأوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأصلح لنا في ذرياتنا، إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. ربنا سلمنا من المخزيات ودلنا إلى الخيرات وأسعدنا في الحياة وبعد الممات يا ولي الخيرات. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.